Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hili naomba niseme unyanyapaa ni tishio kubwa kuliko hata VVU na UKIMWI. Watoro wa dawa kisa ni unyanyapaa. Wanaume kushindwa kujitokeza kwenda kupima afya zao kisa ni unyanyapaa. Vijana wetu hasa wa kike na wa kiume wanapofikia umri wa barehe wanaacha dawa kisa ni unyanyapaa. Nilisema wiki jana nilipokuwa Iringa kwamba hakuna sababu ya kumnyanyapaa mtu anayeishi na virusi vya UKIMWI. Yapo magonjwa ambayo ni hatari sana kuliko hata UKIMWI. Angalia watu wenye kisukari, matibabu yao hata inafikia wanakatwa miguu. Hayo ni matibabu yao. Angalia watu wenye kansa. Ukitembelea chumba ambapo wapo watu wenye kansa, kuna mambo magumu sana, harufu mbaya, lakini wewe una kirusi hakitoi harufu. Ni sababu ipi unapojinyanyapaa? Niombe kwa jamii nzima tupige vita unyanyapaa, tuwe chachu, lengo tufikie 90-90-3. Naamini aso hili ana lile. Kingine, utakapopima ukaonekana una maambukizi, anza matibabu mapema. Tumia dawa zako kwa usahihi. Fuata maelekezo ya madaktari. Utaishi kwa amani, utakuwa na amani ya moyo, na ukimeza dawa kwa usahihi utaishi miaka mingi. Tunazo lugha za kisanaa, tunasema ongeza salio ili mawasiliano yawepo, kwa maana ya kumeza dawa ili uweze kuishi.
Mimi nipongeze serikali yetu ya mkoa na hasa mkuu wetu wa mkoa kwa namna ambavyo tumejitahidi hasa katika wilaya za Misungwi, Magu, na kwa tathmini iliyofanyika hivi vizuri, mkuu wa mkoa, Misungwi na Magu wamefanya vizuri sana katika vita ya mimba za utotoni, ndoa za utotoni na ukatili, na nadhani kazi hii tutaifanya. Novemba 25 mpaka Disemba 10 ya kila mwaka duniani kote inaadhimishwa kampeni ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia, na ndani yake ndiyo kuna maadhimisho ya siku ya UKIMWI, kuna siku ya tamko la haki za binadamu. Kwa utakuta leo mimi nifarijike tunavyozindua wiki ya UKIMWI, pia tunazindua kampeni ya siku 16 ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ambao kauli mbiu ya mwaka huu inasema kizazi chenye usawa, simama dhidi ya ubakaji. Ukija kwenye kauli mbiu ya UKIMWI inasema jamii ni chachu ya mabadiliko, tuungane kupunguza maambukizi mapya. Ni ukweli usiopingika, kuna mahusiano ya karibu kati ya ukatili wa kijinsia na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Tukichukua takwimu kwa mfano, zinaonyesha maambukizi mapya ni kwa vijana wa miaka 15 mpaka 24 ambayo ni asilimia 40. Ningeomba kuongelea takwimu hii kwa kina, hasa kwetu sisi tunaoshughulika na makundi ya vijana ndani ya shule. Changamoto tulionayo, mgeni rasmi, vijana wa umri huu hofu yao sasa hivi sio UKIMWI, sio magonjwa ya zinaa, ni mimba. Kwa utaona msisitizo mkubwa, wengi wamediriki mpaka kujifungia njiti mashuleni, nje ya shule, kwa ajili tu ya kukwepa mimba kuliko UKIMWI, magonjwa ya zinaa. Na nadhani hapa sisi wadau wa ukatili, wadau wa UKIMWI, ni lazima tutafakari tunabadilishaje mbinu. Kwa nini hofu ya vijana hao ambao ndio waathirika wakubwa ni mimba na sio UKIMWI na sio magonjwa ya zinaa?
Eneo lingine mkuu wetu wa mkoa ambalo tumebaini ni wasichana wa kike na akina mama. Muweweseko wa status za kutaka kuonekana wameolewa zimekuwa ni chanzo cha kutafuta wanaume bila tafakari za kina. Niwaombe akina dada, akina mama, wanaume wa kisulisuli, mambo ya mitandao hamwingeji nini yatatumaliza. Mtu anataka posti tu bila kuangalia mwanaume huyu analeta nini na ametoka kwa nani. Sisi tunaoshughulika na mashauri ya ukatili, watumishi wamo, wanafunzi wa vyuo vikuu ndio shida kweli. Bumu likitoka, kwa mfano sasa hivi kuna vyuo vimetuletea takwimu, mikopo ikitoka, wanafunzi wa mwaka wa kwanza, mkuu wa mkoa, wako kwenye hatari ya kurubuniwa na wanafunzi wenzao na wanaume kwa kuvalishwa pete za uchumba za tegesha. Wakishawapa ujauzito wakachukua ule mkopo, wanawatelekeza. Nadhani huku nako tunahitaji kupatafakari sana. Kwa tuna changamoto kubwa sana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kadiri yanavyoendelea, mbinu nazo zinabadilika. Kwa mimi nitoe wito kwa jamii, nitoe wito kwa wanaume, nitoe wito maana watoto wametuambia wanaume nao tunatendewa ukatili ila tunaogopa. Kauli mbiu yetu inasema funguka, fichua ukatili ili uweze kuishi maisha salama. Ukiangalia bango letu lile linasema chapa kazi sio mkeo, mgeni rasmi utaliona kutoka mbali. Lakini kushoto tunasema kama unampenda sketi za shule kamshonee mkeo. Na wanaume wa kisulisuli msituletee ukatili na ukimwi. Naomba kuwasilisha.
This is a reminder that more than 30 years after the discovery of HIV, we still have an unfinished business. Last year, about 38 million adults and children were living with HIV and AIDS worldwide. Last year, we registered about 1.7 million new infections. Last year, worldwide, Dr. Maboko will surely speak about the situation in Tanzania. We registered less than 800,000 adults and children who died with HIV and AIDS. So we are here from the United Nations to really express, show our support and solidarity to the effort that the government of Tanzania, under the leadership of President John Pombe Magufuli, it's addressed, putting in place to address the AIDS epidemic. We also want to commend Parliament. Parliament recently passed an act that lowers the age of consent for HIV testing and also introduced self-testing. So in doing so, more people will be able to have access to testing, be linked to care, and take the necessary antiretroviral drugs. So we really want to commend you, Mr. Regional Commissioner, and express our appreciation to the government and the leadership of this country.
Tunautazama mkoa wa Mwanza ukiwa na changamoto zake, mojawapo ikiwa hii ya ukimwi, kwa sababu takwimu zinatuonyesha kwamba mkoa wetu wa Mwanza una changamoto hii. Sisi tunahitaji kuungana pamoja, kushirikiana pamoja, na kwa juhudi zetu tuweze kupambana na janga hili. Nichukue tu fursa hii kuwashukuru viongozi wote ambao wamekuja kutoka TACAIDS na taasisi mbalimbali kwa juhudi zao ambazo wamekuwa wakizifanya na ambazo zimetusaidia sana. Nitoe wito kwa wananchi kwamba tuwe tayari kupokea taarifa hizi ili ziweze kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Nimalizie kwa kutoa shukrani za pekee sana kwa zile kamati ambazo zimefanya maandalizi ambayo yameweza kufanikisha kuwezekana kwa kufanyika kwa shughuli hizi. Ni matumaini yangu kwamba wataendelea kuwa tayari wakati wote watakapotakiwa kufanya hivyo ili kufanikisha pia sherehe ambazo zitakuwa katika mustakabali wetu.
Niseme tu kwamba niko hapa kwa niaba ya Waziri wa Afya dada yangu Ummy Mwalimu ambaye angependa sana kuwepo hapa, lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali aliniomba nimwakilishe. Leo tunazindua rasmi wiki hii ya maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani ambayo itatupelekea mpaka kilele tarehe 1 Disemba. Lakini vile vile tunaanza maadhimisho ya takriban siku 16 za kupambana na ukatili wa kijinsia. Niseme tu kwamba tumepata uongozi mzuri kutoka Tume ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS, pamoja na kamati ya mkoa imetusaidia sana mpaka kufanikisha yote haya yanayoonekana. Kwa hiyo niwapongeze sana kamati za maandalizi ngazi ya taifa na mkoa kwa kazi kubwa waliofanya. Lakini pili, niwashukuru wote ambao tumejitokeza. Hii inaonyesha na inadhihirisha jinsi ambavyo tumetoa kipaumbele kwenye kuungana katika juhudi za kupambana na VVU na UKIMWI. Juhudi kubwa zinafanyika na mmeona maandamano ambayo tulianza alfajiri ya leo kwa ajili ya kuunga mkono ule mfuko wa wakfu AIDS Trust Fund kwa ajili ya kujenga uwezo wetu wa ndani, ili sasa zoezi hili la mapambano dhidi ya UKIMWI liwe endelevu na liwe na nguvu yetu wenyewe badala ya kubaki kuwa na utegemezi wa misaada. Sisi kama mkoa wa Mwanza na natumaini kwenye nchi nzima tutaunga mkono mfuko huu ili kuweza kuweka kazi zaidi ya mapambano kama ambavyo ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu kwenye maadhimisho haya kuwa jamii ni chachu ya mabadiliko, tuungane kupunguza maambukizi mapya ya VVU. Inaendana sambamba kabisa na kuwezesha mfuko huu wa wakfu ambao utatusaidia kujenga uwezo zaidi kwenye mapambano. Ushuhuda umeshatolewa kwamba mfuko huu kwa hatua za awali tayari umeshafanya nini. Kuna kila dalili kwamba kama nchi na wananchi tukijitoa, manake mfuko huu utafanya mambo makubwa sana na tunaweza kufikia malengo yetu kama taifa. Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekuwa akitupa shime kwamba tunaweza sisi wenyewe badala ya kuwa tegemezi kwenye misaada, na hili ni zoezi mojawapo, kuwa na mfuko ambao utatufanya tuwe na uhakika wakati wote wa kuendeleza mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Kwa hiyo niwaombe wenzangu, wananchi wote kwa ujumla wetu, tushiriki kwa nguvu zetu zote, kila mmoja kwa uwezo wake Mungu aliyomjalia, ili tuweze kuchangia na kuweza kuiokoa jamii yetu. Tumepewa namba ya 0684 90 90 90. Kama leo umeshindwa kuchangia, basi kesho unaweza kuchangia kokote uliko, ili tuweze kuboresha na kuimarisha mfuko huu wa wakfu. Mimi kwa sababu leo nimepata bahati hii, niombe TACAIDS kwenye mkoa wa Mwanza tupewe zile box kwa kuanzia, Kutoka kwenye mfuko wa wakfu takribani 30 ili tuweke kwenye maeneo yote ambayo tunajua tunaweza kupata michango ya kutosha. Mimi naamini kuna wachangaji na watoaji wengi ambao kwa namna moja au nyingine labda ujumbe huu unaweza kuchelewa kuwafikia. Sisi kama mkoa tutafanya kazi hiyo ya kuratibu hilo zoezi ili kuwa mfano wa kuchangia mfuko wetu. Pili, niseme tu, sisi kama mkoa wa Mwanza, ukuaji wa kiwango cha maambukizi umekuwa kwa kasi sana, kutoka asilimia 4.2 2011-12 mpaka asilimia 7.2 2016-17. Si jambo jema, lakini kama mkoa tumejipanga kupambana na kushusha kiwango hiki, na ndio maana leo ni ushahidi, taarifa zote zinaonyesha kundi la vijana kutoka miaka 15 mpaka 24 ndio kundi hatarishi zaidi. Lakini leo mmeona vijana wa kundi hili walivyojitokeza, maana ni mwitikio mkubwa wa vijana katika mkoa wa Mwanza, wako tayari kuunga mkono mapambano, na sisi kama viongozi tutahakikisha tunaratibu, tunahamasisha zaidi ili kundi hili liwe ndio kundi kinara, ndio wawe champions wa mapambano haya kwenye mkoa. Nafikiri kwa kuwatumia hawa vijana kwa nguvu walizonazo tutafanikiwa. Katika mkoa wetu wa Mwanza, maeneo ya visiwa kama mkurugenzi mtendaji alivyosema, ni maeneo hatarishi sana kwa sababu ya asili tu ya shughuli wanazozifanya haswa za uvuvi. Tumefurahi sana kama mkoa kuwa kati ya eneo mojawapo kwenye mradi mkubwa unaokuja ambalo litaguswa, na sisi kama mkoa tuwahakikishie kwamba tutatoa ushirikiano wote unaohitajika ili kupata mafanikio yaliyolengwa. Mtu akiniuliza kirahisi tu, huu unyanyapaa ni nini? Mimi naweza kusema kwa neno moja tu, unyanyapaa ni ushamba. Ni ushamba tu, kwa sababu leo hakuna mtu ambaye hajaguswa na changamoto hii ya VVU na UKIMWI. Lakini kwa nini sasa? Inawezekana ikawa lugha kali, lakini nafikiri kwenye mazoezi tunayofanya lazima kila mtu aelewe UKIMWI sio mwisho wa maisha. Maambukizi haya sio mwisho wa maisha. Hakuna sababu ya msingi ya kumnyanyapaa yoyote yule, au hata sisi wenyewe kwa bahati mbaya tuliopata maambukizi kujinyanyapaa. Mwakilishi wa jumuiya ya wale ambao wanaishi na virusi na maambukizi ametoa ushuhuda hapa kwamba mkwamo mkubwa tunaupata ni kwa sababu ya unyanyapaa. Kwanza wenyewe ambao kwa bahati mbaya wamepata maambukizi kujinyanyapaa, lakini pili jamii yenyewe kuwanyanyapaa wenye maambukizi. Sasa tuondokane na huu shamba, twende kwenye hatua inayofuata ili wote kwa pamoja tuweze kuchangia kwenye maendeleo ya nchi na maendeleo ya jamii yetu. Tuna wajibu mkubwa, mtu mmoja mmoja, jamii kwa ujumla wake, kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na janga hili. Sasa katika wiki hii ya maadhimisho tumeambiwa na mkurugenzi mtendaji kutakuwa na kijiji cha vijana. Vijana tutumie fursa hii kwa sababu wataalamu wabobezi watakuwa kwenye kijiji pale kutoa huduma. Taarifa ni nguvu kubwa sana kwenye jambo lolote lile. Tupite pale tupate taarifa za msingi ili tuweze kuchangia kwenye kukabiliana au kwenye kushiriki vita hii dhidi ya UKIMWI.
Kilele chake itakuwa tarehe 30 mwezi wa 11 ambako shughuli mbalimbali zitafanyika na Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, atakuwa mgeni rasmi. Lakini vile vile kuna makongamano kwenye Chuo Kikuu cha Sauti, lakini na kongamano kubwa lile la kisayansi la siku mbili litakalofanyika hoteli ya Malaika. Basi wale ambao tutaweza kwa utaratibu uliowekwa tufike ili tuweze kushiriki na kutoa michango yetu ya ujuzi na taarifa. Kwenye vita hakuna silaha ndogo. Kwa hiyo tunajua yote haya tunayofanya hapa ni katika kujaribu kukusanya nguvu kubwa zaidi ya kuweza kushinda vita hii dhidi ya UKIMWI. Nirudie tena kwa mara nyingine kuwakaribisha wote kwenye mkoa wetu wa Mwanza na tuwashukuru sana wadau wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kuchangia kwa namna moja au nyingine kwenye mafanikio haya ya maadhimisho ya juma hili kupelekea kilele tarehe 1 Disemba, ambao tunamtegemea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kuwa mgeni rasmi. Baada ya kusema haya, nitangaze rasmi kuwa maadhimisho haya yamefunguliwa na wote tuweze kushiriki ili kuunga mkono mapambano dhidi ya UKIMWI. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Yeah. Asante sana mgeni rasmi. Makofi kwa mgeni rasmi hatoshi tafadhali, tunaomba tumpigie makofi.